Kama demu ya Facebook, angalia ndani ya kioo. Saa hii mimi sitaki kuchafua mkono. Mzungu unakula kutoka asubuhi mpaka usiku wa manane. Yeye ali huyo Mkenya, unajua mzungu analishwa na lollipop na kitu kama juice. Vitu soft soft.
Juice.
Hakuna sasa Ruto, watu ukipandisha bei ya unga, mimi gharama yangu ni kidogo, mzungu anakunywa lollipop, unachukua food color unachanganya na maji, korogea yeye, mzungu atakunywa, ata maintain weupe.
Na Del Monte.
Ya pili, Wakenya mahali tumefika leo, tembeeni na ID, lakini toboa simu katikati ya kichwa yako hiyo ya ID, weka kwa simu kama necklace. ID ikipotea 2,000 nitanunua ID ama ninunue unga. Ya tatu, mimi Ruto ungepandisha death certificate, sababu watu hawakufi sahi. Kwa nini umepandisha ID na death certificate unapunguza?
Wamechanuka juu yako.
Pandisha death certificate juu mimi hata mimi sikufi. Nikimalizia nasema hivi, wakati wetu sisi wa Kenya tunapitia magumu, tunajua William Ruto amenitega na mitego mbili. Mitego ya kwanza amenitega in case naoa Shalin, in case naoa Shalin, in case naoa Shalin, mimi nishindwe kutoa 100,000 ya marriage certificate. In fact, sasa hiyo Shalin ako na mimba, anisike waninyonge. Wajaluo wetu na jamii ya Azimio ilishasema 100,000 ya marriage certificate sio shida, hiyo watatoa asubuhi mapema. Akasema, akaona hiyo nimeruka kakangla, akaenda kwa ya pili, akasema sababu kuna mzungu mwenye anapiga Shalin wake kompe, huyu mzungu nikizaa na yeye mzungu lazima nitoe 1,000,000. Wajaluo kakaa kwa kikao, mimi nikiwa na baba Raila Amolo Odinga na Wajaluo wenzangu, tukasema 1,000,000 nitapata, wanabunge si nitapata,
Men conference. Eh.
Pata.
wanabunge si nitapata, mbegu lazima itoke Ulaya,
Pata. Itakuwa usiku wa manane imeingia. Wa manane.
sababu mimba ilishikwa hapa Kenya, utamu tulipeana hapa Kenya, mbegu tulimwaga hapa Kenya, jasho tulitoa hapa Kenya, miti tulipanda hapa Kenya, maji tukanyunyisha hapa Kenya.
Maji mkanyunyu.
Lakini uchunge asizae kwa ndege.
Na ng'ambo.
Kwa ndege akizaa tunamdipota rudi mahali amezalia kwanza.
Akizaa kwa ndege akiwa ya TZ, mtoto ni wa Tanzania.
Si ndio? Mtoto azaliwe akiwa mu US ndiye aletwe hapa, ili kila mwezi naweza kusanya revenue ya US 100,000 kila siku, si maisha inaendelea.
Eh.
Ya mwisho namkaribisha Tolbaga Nywele Sauce.
Asanteni sana.